Ni siku ya tarehe 8, siku ya wanawake duniani kwa ujumla. Lakini pia katika siku hii hapa Kibongobongo tumeona wasanii wa kike wameungana, which is unusual, haijai kutokea. Tumemwona Zuchu, tumemwona Nandy kwa pamoja. Wewe kama mtu ambaye uko kwenye industry kwa muda mrefu, umelichukuliaje hilo swala?
Ni kitu kizuri sana kikweli. Mara nyingi kumekuwa kuna hiyo imani kwamba wanawake hawawezi kufanya kitu kikaenda wakashirikiana, lakini nimependa kuona kwamba wamekutana na watu ambao ulikuwa hata uwazi kwamba wanaweza kukutana na mtu kama Zuchu na Nandy. Unajua hao wana historia yao, wamewahi kushiriki shindano pamoja la Nigeria kule, lakini walipoingia kwenye maisha binafsi ya muziki kukawa kuna kulinganishwa ambao ukawatengenezea kama uadui fulani, unaona. Lakini tumeona hata kwenye ile event ya Jokate pia CCM pale walikuwa wanaongea, wanakumbatiana, wanafanyaje, unajua ni kitu kizuri sana. Lakini pia kuna nadhani wakati wanarekodi hii ngoma tuliona Angela akiwa na Zuchu pia. Zuchu akahojiwa Zanzibar juzi akasema kwamba tayari, kwa sababu Angela aliulizwa kwamba unatamani nini, akasema anatamani kufanya collab na Zuchu. Zuchu akarepost ile akasema let's do it na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alisema kwamba sio story tu, tayari wameshatafuta mwandishi kuandikia wimbo wafanye pamoja. Kwa hiyo napenda kuona sasa hivi huo ushirikiano baina ya wasanii wa kike ambao ulikuwa utegemei kwamba wanaweza kushirikiana. Kwa hiyo labda siku moja tunaweza tukasikia collab ya Nandy na Zuchu pamoja, najua itapasua industry ya Tanzania.
So far tunajua hizi beef sometimes na huwaga zinasababisha mziki unakuwa. So kwa upande huu wa Nandy na Zuchu, what do you think? Ita drop down kidogo au itazidi kuwapandisha?
Actually ni industry inapokuwa ina watu ambao wanakinzana, hata kama hawana uadui, huwaga ni kitu kizuri kwa sababu excitement inakuwa kubwa, huyu ana mashabiki wake, huyu ana mashabiki wake, kuna kushindanishwa, wao wenyewe pia wanapata watu wengi zaidi kwa sababu kuna huo ushindani, au sio? Lakini at the end of the day sio mbaya kama wakija wakashika, sababu hawana uadui wowote wale ule, kwa hiyo wanaweza wakashirikiana siku moja, na ukishirikiana kila mmoja anaendelea na maisha yake kama kawaida. Ina maana kwamba ndio watakuwa marafiki, wao wanatoka tembea pamoja kwenye matukio mbalimbali ama washikaji, au sio? Lakini ikitokea wakafanya kazi pamoja itakuwa ni kitu kikubwa sana, na hiyo inaweza ikawa ina faida kubwa sana kwa industry nzima na wao wenyewe binafsi, kwa maana ya revenue itakayoingia kwa kazi watakayoifanya. Kwa hiyo watafanya kazi, lakini haina maana watakuwa marafiki na ule kushindanisha kutaisha. Yeah.
Speaking about mwezi uliopita, mwezi wa pili, tunafahamu ulikuwa ni mwezi wa mapenzi. Of course kwa wasanii tuliona dramas nyingi, tuliona ups and downs, mpasuko pia wa Zuchu pamoja na Diamond. Tukawa tunajiuliza kwa upande pengine wa Zuchu ikatokea one day kaachana na Diamond Platnumz, kwa upande wa mziki wake, most especially tukisimama kwa upande wa mziki wake, unahisi Zuchu atakuwa amesimama kwenye engo gani?
Itakuwa ni challenge kwa wote wawili, lakini kubwa zaidi kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu, Diamond ni bosi wa Zuchu na yeye ndo aliyemtoa, au sio? Na tumeona mifano kasoro Harmonize peke yake, wasanii wengi wakishajitoa WCB wana struggle kidogo, au sio? Kwa hiyo naamini kwamba sawa hii itakuwa ngumu zaidi kwao kwa sababu walikuwa tayari na ule uhusiano wa kimapenzi, na sijui itakuwaje kuona kwamba wameachana alafu wanaendelea kufanya kazi pamoja, kwa sababu huyu atakuwa na maisha yake, huyu ana maisha yake. Kuna wakati Zuchu atakuja kutembelewa na bebi wake pale kazini. Sidhani kama Diamond ataruhusu hiyo kitu, kwa sababu kwa namna ambavyo amemtengeneza hawezi kukubali kuona kwamba kuna mtu mwingine tu anakuja kufaidi kila alichokitengeneza kimefika mpaka hapo. Kwa hiyo ni hatari walichokianzisha, ambacho naamini kwamba siku mapenzi yakija kuisha itakuwa ni, wanasema it will end up in tears, itaisha kwa machozi mengi sana, sasa kwa Zuchu ambaye mashabiki wa WCB kama unavyowajua Ukijiondoa tu pale wanakata mawasiliano na wewe, inabidi uwe na akili sana. Ni Rayvanny pekee ndo ameweza kumaintain hiyo kwamba leo mashabiki wa WCB bado wanamsupport na wana uadui naye kwa sababu wame maintain peace na wao. Kwa mapenzi mara nyingi yanapovunjika, uadui wao lazima uzalishwe, lazima kutakuwa kuna uadui na chuki. Kwa hiyo kwa Zuchu kusimama mwenyewe binafsi itakuwa ngumu na atapata backlash sana kutoka kwa mashabiki wa Diamond ambao watahisi kama amesaliti kambi, na mbaya zaidi labda akiwa na mahusiano na mtu mwingine alafu akawa anashuhudia. Mimi nilishauri kwenye tufanya recap, tumekuwa tukiongea sana hii mahusiano haya, nikasema kwamba kwa sababu wanapendana kiukweli, yani ukiangalia kabisa Diamond anampenda Zuchu, Zuchu anampenda sana Diamond labda zaidi. Ninaamini kwamba Diamond anaweza akamfanya huyu akawa mke wake kabisa. Nikawa nimetoa mifano, tumeona Beyonce na Jay-Z, Alicia Keys na Swizz Beatz, Rihanna na A$AP Rocky na wengine wengi, inawezekana. Kwa hiyo ili iwe safe kwa Zuchu na career yake iendelee kuwa perfect, iwe kubwa pasipokuwa na stress, ni Zuchu kumweka, ni Diamond kumweka Zuchu ndani na kumuoa. So hiyo inawezekana, na kwa sababu wanapendana wafanye hivyo, wasiumizane.
Okay.
Yeah.
Lakini pia tumemwona Zuchu amefungiwa sasa hivi na Basata kule Zanzibar. So unaweza ukaona pia haya mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond yana pushing kubwa kama ulivyozungumza. Back to Zuchu kufungiwa Basata kutokana na kile kionjo chake ambacho kimetrend kama nyimbo ukipita TikTok kule. Ulikuwa unalizungumziaje hilo?
Wanajua wanasema love can make you do stupid things, au sio? Zuchu aliongea pale, alikuwa kwenye ile mood ana perform, unajua ufikiri sana na amekerwa labda na wanawake, labda amesikia story kwamba labda Diamond yuko nao au nini, na yeye anampenda mpenzi wake. Kwa hiyo pale akawa anawaonesha, anawahakikishia kwamba vyovyote nitakavyofanya huyu ni wangu. Kwa hiyo lile neno lilimtoka, pengine hakufikiria kwamba lingeweza kuwa na impact hiyo. Na unajua kuna huu mtindo upo siku nyingi, hata rappers pia na Roma Nay wa Mitego amekuwa akitumia sana huo mtindo, anaimba kitu alafu akimalizii, lakini unajua kabisa alitaka kusema nini, unaona. Sasa hao wanakuwaga wajanja, hawasemi kabisa, yani hawalitaji neno, hawakupi hints. Lakini yeye aliposema mkuu, sawa, inaweza ikawa mkuki, mkulima, unaona, lakini mtu anaelewa tu kwamba alikuwa anamaanisha nini kutokana na alichokuwa anakiongea nyuma. Kwa hiyo naamini kwamba hakuwa amekusudia na hakuwa anawaza impact hiyo. Kwa hiyo adhabu aliyopewa Baraza la Sanaa la Zanzibar limeeleza na nimelielewa kwamba wamemuonya mara nyingi na walimuita hakutii. Kwa hiyo adhabu ile imetokana na yeye kuwa mkaidi. Kwa hapa Basata General Tanzania, Basata hii yenyewe wamemsamehe, wamemwambia tu aombe radhi na amefanya hivyo. Kwa hiyo kwa Zanzibar ndo hivyo sasa, ni nyumbani na unajua Zanzibar na sisi tunatofautiana kidogo. Kule dini kidogo iko imesimama sana, kwa hiyo maadili wanazingatia. Kwa hiyo nadhani ni wake up call, ajirekebishe na isimharibie brand, kwa sababu makampuni hayapendi kuona msanii ambaye anafungiwa fungiwa, hawapendi kujiassociate na mtu controversial. Kwa hiyo kwake yeye aiangalie kwa mtazamo huo kwa career yake, sababu at the end of the day wasanii wengi wanapata hela zaidi kuliko, wanaingiza hela nyingi kwenye mambo mengine kuliko hata mziki. Kwa hiyo awe makini kuilinda brand yake, asikubali ichafuliwe na hivi kufungiwa na mamlaka na nini nini. Kwa hiyo nadhani amejifunza, miezi 6 itaisha na hata Zuchu ni msichana anayejitunza, lakini wakati mwingine unajua mziki kama nilivyokuambia, love can make you do stupid things. Kwa amejifunza, naamini kwamba atakuja kuwa clean tena vizuri tu.